Ma yajibu ala almaridh, yanamwajibikia mgonjwa. Wayajibu an yusi liaqribaihi, na anawajibikia awahusie jamaa zake, alladhina la yarithuna minhu, wale ambao hawarithi kwake. Mfano, una mali, unajua ndugu zako hawakurithi, madhali una watoto, hamna ndugu alokurithi. Kwa hiyo unaweza kumuhusia mali chini ya thuluthi au thuluthi. Mfano, una milioni 100, unajua milioni unazigawa mara tatu, milioni 66 au milioni 67 unarithi watu wako. Kwa hiyo chini hapo unaweza kuwahusia kwa ndugu zako milioni 33 zilizobaki. Kwa hiyo kabla, lakini watoto wako huwezi kuwaruhusia ukasema hichi achukue mtoto wangu fulani, kile achukue fulani, ni haramun. Huwezi kufanya hivyo. Ukitaka uwagaie na sio kuwahusia. Na dakika za mwisho tena kuwagaia inaweza kuleta fujo, wakaanza kupigana na unaumwa huko. Walahu an yusi bithuluth min malihi, na ni juu yake kuhusia thuluthi ya mali yake. Wala yajuzu ziada alayhi, wala yajuzu ziada, bal afdal an yanqus minhu, na lakini bora apunguze, kwa sababu katika hadithi ya Saad bin Abi Waqqas alipotaka kuhusia akaambia thuluth wa thuluth kathir, kama utakuhusia basi thuluth, hiyo thuluth yenyewe ni nyingi. Masahaba toka wakati ule wakawa wanahusia robo ya mali zao. Wayushidu ala dhalika rajulaini adlaini muslimaini, na katika kuhusia kwake awashuhudishe wa mashahidi watu wawili ambao waadilifu, bana waadilifu wa kweli wanaaminika. Fa in lam yujada, ikiwa watu wawili hawa hawajapatikana, farajulaini min ghairi muslimin, watu wawili ambao si Waislamu, ala an yastawthiq minhuma, lakini wanaoaminika. Hapana Muislamu wote ambao, lakini kuna watu ambao si Waislamu lakini wanaaminika, ni wa kweli. Minhuma inda shakki bishahadatihi, lakini atafute uaminifu ikiwa na shaka bishahadatihima, katika kuwashuhudisha, yani atafute kitu ambacho kuwaaminisha. Wa amma alwasiya lilwalidaini, ama wasia kwa wazazi wawili, walaqrabin, na watu wa karibu, alladhina yarithuna min almusi, ambao watarithi kutoka kwa musi, fala tajuzu, haifai, liannaha, kwa sababu mansukha biayati mirath, imenasikhiwa, yani imeondoshwa, imefutwa katika aya ya mirath. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema inna Allaha qad a'ta, hakika Allah qad amempa kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki haki yake, fala wasiyata lilwarithi. Kwa hiyo hapana kuhusia mtu ambaye, hapa watu wengi wanafanya mistake, wengi sana wanasema nikifa sijui gari hii hapo mwanangu wa kike, sijui nyumba hii hapo nikifa. Hapana mtu kufa, unataka wape kabisa, unataka kuwagaia wagaie kabisa. Hujakatazwa katika babu al-hadija, deed of gift hujakatazwa, isipokuwa unaadilifu tu, sio sababu unampenda ukampa kiwanja kizuri zaidi, yule mwingine ukampa kiwanja kibaya. Wapo wote sawa, unless otherwise kuna sababu nzito. Awaite, bana, mimi mali huyu nampa pesa huyu milioni 10 zaidi kwa sababu hajasoma, nyewe wengine mmesoma, mna kazi zenu, au mgonjwa au mjane au hana kazi. Kwa hiyo unawaita, unawapa sababu za kumpa yeye zaidi, wao waridhike. Tumefahamiana? La, wako sawa, kila mtu nampa kila kitu sawa.
Na Sheikh, swali swali, kama unawagaia wale watoto wako katika zile mali zako,
Naam, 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 naam.
itajuzu kwamba kwa kuzigawa zote au lazima ukiache kwamba?
Haijuzu, si haipendezi, kwa sababu utakuwa kama unakwenda kinyume na mirathi, ayati mirathi. Wewe si uzuri mali yako yote kuigawa kabla, sawa utakuwa unagawa kabla ambao tayari kad a'ta kulli dhi haqi haqqahu, kila mtu kampa shamba haki yake. Bosie kitu ambacho maakulu nahisi unajua mara nyingi watoto hawarithi, wanauza, hasa kwa wengi. Kwa mfano na matumbo mawili mawili, unahisi kwa angalau wastirike hawa mkifa, basi unaweza kuwagaia hili tu nyumba mbili mfano nazo, ukaambia hii nyumba hii wachukue hawa, nyumba hii wachukue hawa, la sivyo watauza. Ukagae ili wastirike wao na mama yao, shafahamu. Lakini vile vilivyobakia ukasema tena Baada ya kufa watarithi Kiislamu. Na muhimu muhimu sana ili nalizungumza sana kwamba ukiwa na mali yote uende kwa lawyer ambao ni accredited, anakubalika vile vile professional, aandike kwamba mali zako zirithiwe Kiislamu. Muhimu sana, kwa sababu watoto mara nyingi asilimia 99 ya kesi wanagombana, hata kwa wamesoma dini vipi, wamehifadhi Qurani vipi, mali ni fitna. Sasa ikiwa utaandika warithi Kiislamu, wanapogombana hapa kesi kwanza inaenda kwenye mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi wakishindwa, inakwenda kwenye common law, hizi masala mahakama za kitaghut. Kule wanarithishwa sawa sawa, mke, mume, mwanamke, mwanamume, mama, baba, wote sawa sawa, ndio common law zilivyo. Sasa ikiwa kuna waraka kutoka kwa lawyer uliuandika, ukamwachia rafiki yako unamwamini, au mtu wako karibu unamwamini, ukamwambia bwana, mimi nishaandika lawyer kwa mali yangu ilivyo Kiislamu. Wanapokwenda kule, ukipelekwa ule wasia kwenye mahakama hizi za common law, hawezi tena kuingilia. Wanasema kutokana na waraka huu sisi hatuwezi kuingilia, tafuteni wanaorithisha Kiislamu kurithisheni. Sawa, ikiwa ni wakfu, ikiwa ni watu wengine ambao ndio kurithisha, mnakwenda kwa kurithishwa.
Hapa katika kuwagawia uliposema kwamba unaweza kuwagawia kwa uadilifu, mathalan una watoto wa kike na wa kiume, uadilifu ambao kwamba unatakiwa hapa uwe vipi? Kama vile.
Wage sawa sawa katika kuwagaia, sio katika urithi. Katika kuwagaia, urithi mmekuja katika hesabu zake. Kuwagaia hamna hesabu zilizokuja. Katika hiba Mtume hajataja hesabu, isipokuwa alihamaki alipoendewa kwamba kampa, akamwambia shuhudishe kama umemtoa mtoto wangu fulani shamba, akaambia mwingine umempa, akamwambia sijampa, akahamaki sana, akaambia sikushuhudia. Kama mgea huyu na mgea sawa sawa. Kwa hiyo kugawa hamna hesabu zilizokuja. Mtume hajataja hesabu kwamba watoto wa kike wawe mara, watoto wa kiume mara mbili ya kiume, haijaja. Hata pala pamoja, isipokuwa wagee kwa usawa. Katika kurithisha masala mengine. Wayuhram al-idrar fi al-wasiya, na inaharamishwa kuleta madhara katika wasia. Kaanna, mfano yusi bihirmani baadhi alwaratha, anahusia kwamba watoto fulani au warithi fulani wasirithi min haqihim min alirthi, katika haki zao za kurithi. Au yufadhil ba'dhum ala ba'dhin, au yufadhil ba'dahum ala ba'd, au anawafadhilisha wengine, anaona bora wengine kuliko wengine. Walwasiyatu jaiza batilan mardudatu, walwasiyatu, na wasia ni jaiz, lakini katika hali hiyo unakuwa batil, unakuwa ni batil marduda, unarejeshwa. Mfano mtu kaandika wasia, anaona huyo bora wapate nyingi kuliko mwingine, anapoiona kadhi wasia ule pale pale anaubatilisha, haufai.